Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Huyu ni mmoja kati ya wakurugenzi wa record label kubwa Afrika, anazungumzia Rockstar, anamzungumzia Alikiba, msanii anafanya kazi na kampuni kubwa ya muziki duniani, anazungumzia Sony. Alikiba ni mmiliki wa tunzo zaidi ya 24 ikiwemo ya MTV Europe Best International Art Africa pamoko na tunzo ya XXL Jiwe la Mwezi, kama nakumbuka vizuri, mwezi wa 11 mwaka 2017 Seduce Me ndio ilikuwa imechukua jiwe la mwezi. Yupo kwenye game zaidi ya miaka 10 sasa hivi, huku akiwa na record ya kufanya ngoma na upcoming artist wengi kuliko mastaa, ngoma ambazo akishatia baraka zake tu basi ngoma inatusua kama kaus. Mifano iko mingi sana, ngoma ambazo Alikiba amefanya na upcoming artist. Sasa kama kaus kupitia 255, Alikiba yupo tayari kuitaja collabo yake bora kabisa katika career yake ya mziki. Hii kesi Alikiba anamaliza kama kawas kupitia 255.
Katika collab bora bora ama ni verse yote ama nilofanya ni kuna nyimbo moja nilifanya na anaitwa Dochi, msanii Dochi wa kizazi kipya.
Yoyote kwenye nyimbo yoyote, hata kama umeshirikishwa.
Yeah, niliperform vizuri sana ile verse na ilimtambulisha, lakini bahati mbaya yeye mwenyewe alirudi nyuma, alikubali kuwa kaa.
First time nilikutazama, every angle uko sawa, unatouch, umeshatibwa mavumbi, unatafuta pa kuhemea, vile milikupenda, kumbe nawe ulipenda, nyumba nzuri, magari, ukanacha ukanikimbia, yale malavi davye yako wapi? We umenitupa
Tena.
Yeba, yani hiyo ndo ilikuwa ni collab bora mpaka sasa hivi yani.
Collabo yako bora kabisa.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.